Mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 27 ya mwezi wa 12 2024, siku njema kabisa, siku ya Ijumaa nzuri ambapo tumekutana leo kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Unaweza kupata taarifa zetu zote za michezo kama ukisubscribe channel yetu ya Nteze Media, ukicomment, ukilike na ukashare, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa kupitia Nteze Media. Mimi naitwa Hassan Nteze Simba, niko hapa siku ya leo kupa taarifa nzuri kabisa kuhusiana na mnyama Simba. Kesho na mchezo mwingine wa ligi kuu bara hapa nchini Tanzania akikipiga dhidi ya Singida Black Stars katika uwanja wa Liti mkoani Singida. Mnyama Simba amesafiri jana kuelekea pale mkoani Singida kuvaana na Singida Black Stars. Ni mchezo muhimu kabisa kwa mnyama Simba ambapo anatafuta nafasi ya kushika hatamu katika ligi kuu bara kileleni zaidi, akimwacha mwenzie Young Africans ambapo anamwacha kwa alama moja. Mnyama Simba Sports Club, mchezo wa kesho ni muhimu kabisa kwa sababu utamfanya azidi kujikita kileleni katika msimamo wa ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Simba Sports Club wamesafiri na kikosi chake chote kizuri zaidi. Kibu Dennis amerejea kwenye kikosi cha Simba Sports Club ambacho kitavana dhidi ya Singida Black Stars. Ni mchezo mgumu, ikumbukwe Singida Black Stars inafanya vizuri japokuwa imeachana kocha wake Patrick Aussems Uchebe na sasa inaongozwa chini ya Ramadhan Sonzolimo na David Ouma kutokea pale nchini Kenya. Lakini Simba Sports Club wanajiamini kwa sababu wako vizuri kabisa na watafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Ikumbuke Simba Sports Club wamewacha wachezaji kadhaa katika jiji la Dar es Salaam ikiwemo Joshua Mutale Budo ameachwa hapa Dar es Salaam, hatojumuika katika mchezo wa kesho wa Simba dhidi ya Singida Black Stars. Kizuri zaidi katika mchezo zinakutana timu zote ambazo ni tough team ambazo ziko vizuri katika ligi kuu bara na hazina matokeo mabaya. Simba Sports Club anaenda kucheza mchezo wake wa saba ugenini dhidi ya Singida Black Stars na nyumbani amecheza michezo nane, manake katika mzunguko wa kwanza anaenda kukamilisha pale mkoani Singida Liti katika uwanja wa Singida Black Stars. Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambazo zina matokeo mazuri na ikumbukwe imeshinda 2-1 dhidi ya Ken Gold mchezo uliopita ambapo ameibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Ken Gold. Kwa Simba Sports Club pia mchezo wake wa mwisho ameshinda dhidi ya JKT Tanzania katika dimba la KMC Complex jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mnyama Simba anajiamini kwa sababu ana winning mentality ya ushindi, ambapo ikumbuke ameshinda bao 1-0 mbele ya JKT Tanzania uwanja wa nyumbani wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Mchezo wa kesho ni mchezo muhimu kabisa kwa timu zote mbili kwa sababu zinajikita kileleni kutafuta nafasi ya klabu bingwa barani Afrika ikiwemo mnyama Simba kuwania ubingwa wa NBC Premier League hapa nchini Tanzania, lakini pia Singida Black Stars kujikita kileleni zaidi. Ikumbukwe mchezo wa dabi ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, mnyama Simba alipoteza bao 1-0 na pia mnyama Simba akalazimishwa sare na Coastal Union mabao 2-2 katika dimba KMC Complex jijini Dar es Salaam. Kwa kesho hatujui nini kitatokea, naamini mnyama Simba atakuwa makini kuhakikisha anapata alama tatu katika huo mchezo. Kocha Fadlu Davids ataingia na mbinu gani? Mimi na wewe hatujui, japokuwa press zote mbili zimefanyika siku ya leo, na pia mnyama Simba anawakaribisha wapenzi wote na washabiki wanachama kuiunga mkono Simba Sports Club kuelekea mchezo wa kesho ambapo mnyama Simba atacheza dhidi ya Singida Black Stars. Singida Black Stars watakuwa kwa tough kabisa kwa sababu wana wachezaji wengi, Elvis Rupia ambapo mpaka sasa yuko vizuri kwenye takwimu za ufungaji, lakini mnyama Simba yuko vizuri katika kutengeneza nafasi kupitia kwa wachezaji wao muhimu kabisa wakina Jean Charles Ahoua, wakina Elie Mpanzu pamoja na Leonel Ateba, Steven Desse Mukwala pamoja na Deborah Fernandez pale katikati wakifanya vizuri kabisa. Kwa mnyama Simba kesho dimbani tena dhidi ya Singida Black Stars, mnakaribia pale Liti mkoani Singida kukipiga dhidi ya Simba Sports Club. Mnyama Simba anasema baya ubwela na muda wote wanafanya vizuri kabisa kupitia NBC Premier League na matokeo mazuri kabisa mpaka sasa unaongoza msimamo wakiwa wanaongoza kwa alama 37 mbele ya Young Africans wakiwa na alama 36. Simba Sports Club wazee ubaya ubwela wanasema kesho wanafanya vizuri tena katika mchezo wa Singida Black Stars dhidi ya Singida Black Stars. Kocha Fadlu Davids anawakaribisha wapenzi na washabiki wote wa Simba Sports Club kutokea katika huo mchezo wa kesho kwa sapoti kufanya vizuri katika mchezo ambao utachezwa pale katika uwanja wa Liti mkoani Singida. Mimi Hassan Nteze Simba niko hapa siku ya leo kupa taarifa nzuri kabisa. Nikumbushe, unaweza comment uka like uka comment uka like uka subscribe channel yetu, mambo ni mazuri kabisa. Ikumbuke mnyama Simba Sports Club kesho anakipiga dhidi ya Singida Black Stars. Hii ni Nteze.